Asante sana. Asante. Asante sana. Salamu alaikum wote ambao mmefika hapa. Mimi kwa majina naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM na seneta wa kaunti ya Nairobi. Nimeshukuru sana Mheshimiwa Gavana wa jimbo hili la Mombasa kwa mwaliko wako ili kushiriki baraza hili. Yangu hayatakuwa mengi. Ningependa kwa heshima sana Mheshimiwa RailaOdinga, kwa sababu seneta wa kaunti ya Mombasa sijamuona. Naambiwa anasimamia kamati yake ya ardhi. Kuna mkutano ambao unaendelea kwa sasa. Kwa niaba yake naomba tu niwatambulishe maseneta ambao wako hapa leo. Kama unaweza kusimama mahali huko. Namuona seneta mteule kutoka chama cha ODM yuko pale, Mama Hamida yuko na sisi. Alafu namuona seneta mteule kutoka chama cha UDA. Hey, huyo ni msichana wenu huyo kutoka hapa Mombasa. Asante sana mheshimiwa, unaweza kuketi. Asante sana. Gavana, mimi nakushukuru kwa kuturuhusu kujumuika na nyinyi. Nataka niseme tu kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa Nairobi, sisi kama chama tunawaheshimu sana kama jamii ya Waislamu. Tulipata fursa ya kufanya futari na nyinyi kule Nairobi, na tunawashukuru kila wakati kwa kusimama na sisi. Chama chetu cha ODM kiko ngangari, kiko imara, hakuna mtu ambaye atakuja kutisha sisi. Na mimi naomba ya kwamba mzidi kushikilia hiki chama ili tuweze kwenda mbele pamoja. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Baba, jana tumemuona mmoja ambaye alikuwa kwenye baraza la mawaziri. Kuna mambo mengi ambaye amesema, lakini sisi kama Wakenya tunataka kusema yasikomee hapo. Kuna madai mazito sana ambaye ametoa Mheshimiwa Justin Muturi, na tungemuomba sasa achukue hatua, afike pale kwenye vitengo vya uchunguzi na polisi, awasilishe stakabadhi ambazo ako nazo ili Wakenya waweze kujua ukweli ya yale madai ambaye ametoa. Kwa hayo mengi na machache, nawashukuru kwa kuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan mzuri, na naomba kwamba dua zenu ziweze kumfikia Mwenyezi Mungu na muweze kubarikiwa nyote. Kwa fursa hii nataka nimuite mbunge Machele yuko hapa, ambaye atawatambulisha wabunge wengine ambao wako hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Baba RailAmolo Odinga, baba wetu, Waziri Hassan Ali Joho, Gavana wa Mombasa Sharif Nassir, na wabunge wenzangu na Waislamu kwa ujumla, salamu alaikum. Na Chief Kadhi, haya, na Chief Kadhi wetu wote nimewasalimia, salamu alaikum tena. Jambo la kwanza, nataka kuchukua nafasi hii kushukuru gavana wetu wa Mombasa kwa kualika sisi katika sherehe hii. Jambo la pili, nataka kushukuru pia Chief Kadhi wetu kuwa hapa. Mimi nimewaletea salamu nyingi sana kutoka huko Migori pale nawakilisha, na tumekuja hapa na baba kusherekea na nyinyi kama mandugu zetu Waislamu Idi, na nawatakia Idi Mubarak wote. Mimi nataka kusema Waislamu sisi, jambo la kwanza lazima tuheshimu Chief Kadhi wetu, kwa sababu ofisi ya Kiislamu ambayo iko katika katiba ni ofisi ya Chief Kadhi peke yake. Hiyo ofisi nyingine yote ya Waislamu ni ofisi bandia tu, watu wamejitengenezea. Tuheshimu ofisi ya Chief Kadhi kwa sababu hiyo ofisi haikukuja kwa njia rahisi. Wale watu wamepigania hiyo ofisi ikuwe katika katiba, na yule aliongoza hiyo vita ni Baba RailaAmolo Odinga. Mimi nilikuwepo wakati katiba ilikuwa inabadilishwa, Baba alisema Chief Kadhi ofisi yake lazima iwe katika katiba. Na nimeona kuna wengine wanafikiri hii ni ofisi ndogo. Sana sana mandugu zangu Waislamu, jamii yangu wa Somalia wajui maana ya Chief Kadhi. Hao wanafikiri kazi ya Chief Kadhi ni kufunga ndoa na kufanya talaka peke yake. Hao wala hawana habari. Mimi nataka ambia hao leo nikiwa Mombasa wajue ya kwamba ofisi muhimu katika Waislamu ni ofisi ya Chief Kadhi, na lazima hiyo ofisi iheshimike, na hiyo ofisi lazima tutii amri yake kama Waislamu. Kama wewe unataka kutengeneza ofisi yako, wewe tengeneza yako tu, lakini ofisi ambayo sisi tunatambua ambayo iko katika katiba ni ofisi ya Chief Kadhi. Hiyo nimemaliza. Jambo la pili, sisi kama watu ya ODM tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga, Mungu amwache, apee afya njema na umri ndefu, na Mungu ajalie yeye akuwe Muislamu mwenzetu inshallah, kwa Ramadhani nyingine afunge na sisi. Sisi tunajua tumetoka wapi, tuko wapi na tunataka kwenda wapi. Tukiongozwa na baba, si namna hiyo? Wiki hii kuna uchaguzi ya chama, naomba watu wafanye kwa amani, tuchaguane. Kuna watu wengi sana ambaye wanatupiga saa ingine. Ati oh, sasa ODM wameungana na Kasongo, wameungana sijui na Zakayo. Sisi haja yetu ya kuungana na Zakayo na Kasongo, tunataka rasilimali ya nchi igawiliwe kwa haki. Kila mtu katika nchi yetu apate haki yake. Mali itoke huko juu Nairobi ifike hapa Mombasa. Hiyo ndio maana tumeandikishana na Mheshimiwa Rais Kasongo ya kwamba lazima kila mtu apate haki yake. Si namna hiyo? Unajua kuna wengine wanasema wamekasirika na sisi sana. Na nimeona chuki nyingi sana. Kuna wengine wamekasirikia Ruto ati kwa nini ameongea na watu ya ODM. Sasa hiyo chuki utakufa naye tu, kwa sababu mimi sioni hiyo ikibadilika. Lazima tupate haki yetu kama Wakenya. Mimi wiki ijayo, wiki hii inakuja, Mungu akinijalia, nataka kulete mswada katika bunge ya kuonyesha Wakenya miaka 10 iliyopita barabara ngapi zilitengenezwa kila kaunti, kilomita ngapi zilitengenezwa kwa kila kaunti, na pesa ngapi zilipelekwa kwa kila kaunti. Na mtashangaa kabisa hizo pesa zilikuwa zinaenda wapi. Mtashangaa kabisa. Kaunti kama Mombasa inaweza kuwa imepata hata milioni 20 na kaunti nyingine imepata bilioni 6. Hiyo ndio mambo ambayo imefanya tuambie Kasongo akae kwa meza tuongee juu yake. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Kwa sababu Wakenya hatuwezi kubali Wakenya waendelee kuumia. Sisi kama viongozi ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba kila mlipa ushuru katika nchi yetu amepata haki yake. Sisi tunataka Wakenya yote wajisikie kama ni Wakenya, sio wengine wanajisikia hawa ni Wakenya na wengine wanajisikia kama hawa ni tenants katika nchi yao. Hiyo ndio vision ambaye baba ako naye, ili ahakikishe ya kwamba budget ambayo inatengenezwa katika nchi yetu ndani ya bunge ya trilioni 4, anataka kila Mkenya apate haki yake. Kama hiyo inakukasirisha, na mwenye yako na kisu ya kukata hiyo budget sasa ni Kasongo. Sasa tufanye namna gani? Si lazima tukae na Kasongo tuambie tafadhali gawa vitu kwa haki, na asipogawa kwa haki sisi tutaambia yeye. Sisi hatuogopi mtu na hatuko kwa chama chake, sisi tuko ODM, yeye ako UDA. Si namna hiyo? Lakini mtu akikasirika kwa sababu alikuwa anaona vitu zinaenda kwao peke yake, hiyo hasira utakufa naye mpaka Yesu arudi. Hatuwezi badilika pale. Mimi nataka kusema hivi kwa kumaliza, baba. Sisi kama chama ya ODM tunataka chama chetu ikae imara. Unajua ya kesho Mungu ndio anajua. Sisi tumejipanga na ya leo. Ya kesho tumewachia Mungu, kwa sababu sisi vile baba amesema wakati nyingine nikisikia kwa runinga, tumeshinda uchaguzi miaka mara mingi, lakini hakutangazwa. Sasa saa hii tumebadilisha mkondo wetu. Tunataka watu wetu wanufaike, tukingoja hapo mbele kujipanga. Tukijipanga hapo mbele, lazima watu wetu wanufaike, wapate ajira, Wapate maendeleo, wapate barabara zao, wapate kila kitu. Kwa hayo machache, mimi nataka kusema asanteni sana kwa kukaribisha sisi. Sisi bado tupo, tutatetea nyinyi haki yenu. Nimesikia vile Secretary General yangu amesema kuna jamaa anaitwa Justin Muturi ameongea jana, ameongea mengi, ameongea mengi sana, lakini hiyo mengi apeleke kwa idara ya ujasusi ama kwa EACC wachunguze hiyo maneno, kwa sababu mimi pia nina mengi ya kusema juu yake. Mimi kabla ya uchaguzi ya 2022 alikuwa spika yangu, nilimwendea nikaambia, "Hey, bwana spika, si usupport baba yangu anataka kuwa president." Aliniambia afadhali hii mwizi yetu ambaye anaitwa Ruto kushinda baba yako. Sasa leo Ruto amekuwa mtu mbaya jameni kwake. Hiyo ujinga kama hiyo sisi tulitoka. Hatuwezi kudanganywa na vitu kama hizo. Jambo la pili, mimi kama mbunge nataka kuleta mswada nyingine. Yeye ameongea juu ya mambo yote, hakuongea juu ya mambo moja. Kuna jumba hapo bunge inaitwa Bunge Towers, ambaye kuna maofisi ya wabunge. Hiyo nyumba wakati tumekaa chini kama wabunge ilikuwa inafaa ijengwe na 6 billion. Wakati Muturi anatoka kwa ofisi, hiyo jumba ilijengwa na 27 billion. Hapo pia afafanulie sisi kidogo ili tujue hiyo jumba imetoka 6 billion namna gani na ikafika 27 billion. Fafanua hiyo pia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nataka kualika Deputy Governor ya hapa Mombasa ambaye sijakutana na yeye lakini naona sura yake nafahamu kama mtu ya ODM. Asante, karibu sana.
Haya, haya, mnaweza kuketi. Viongozi, wananchi wote ambao wamefika hapa, Waislamu wote wamefika. Salamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Tumerudi tena, hii sijui ni mara ya 10 mimi kuja hapa kukaa na nyinyi hapa kwenye Eid Baraza. Kila mwaka mimi nakuja hapa, na mimi nimekuja kujiunga na Waislamu. Maana yake najua nyinyi mmetoka katika mwezi takatifu ya Ramadhan, ndio sababu baba amefika. Na mimi nasema tunaheshimu sana dini ya Kiislamu. Nimesema mimi mwenyewe nimesoma mambo ya Kiislamu sana. Quran nimesoma kutoka Alif Lam Mim mpaka Al-Bakara. Naelewa sherehe ya Kiislamu. Najua pembe tano muhimu ya Kiislamu. Pembe tano. Ya kwanza ni pembe ya kumcha Mungu. Ya pili ni swala, ambayo mpaka uswali mara tano kila siku: Alfajir, alasir, adhuhur, alasir, magharib, isha. Ya tatu ni ile ya kutoa zaka, kusaidia wale ambayo hawajiwezi. Wa nne ni ya hija. Alafu ya tano ya kufunga Ramadhani. Si mimi naelewa vizuri? Kwa hiyo mimi najua ya kwamba Waislamu ni watu ambao ni waaminifu. Wakisema tutafanya hii, tunafanya. Wakati ile ingine tulikuwa hapa na shirika na saa chama ya IPK, Islamic Party of Kenya, walijaribu kubuni hapa. Tukiwa hapa na Mama Omar Mwinyi tulikuwa naye hapa. Sheikh Professor Rashid Mzee tulikuwa naye hapa. Na wakati hiyo tulipokuwa tunapigana na ili utawala ya kidhulumu na ya kimabavu, tulikuwa tukisema takbir, takbir, takbir.
Waislamu walichangia kabisa kikamilifu katika harakati ya ukombozi ambayo imeleta katiba mpya. Wakati tulikuwa tunapigania hii katiba mpya kule Bomas of Kenya, wengine walipinga sana mambo ya kuweka ile mahakama ya Chief Kadhi, Kadhi's Court. Wakapinga haitakikani iwe kwenye katiba. Lakini sisi tumesema imekuwa hapa kwenye katiba tangu kabla ya uhuru mpaka baada ya uhuru, na haijadhuru Mkristo. Tukapigana mpaka tukaweka Kadhi's Court na ofisi ya Chief Kadhi katika katiba yetu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Waislamu, majengo zingine ambazo zimejengwa ambazo ziko Kombo na kadhalika. Lakini mimi nasema kitu muhimu zaidi ni kuheshimu katiba. Shida tuliko nayo ya kwamba wengi, serikali ya juu na hata bunge haheshimu katiba. Ndio sababu tuko na shida. Hapa kuna zile services ambazo zimekuwa zimegatuliwa. Upande ya elimu haijagatuliwa, lakini matibabu imegatuliwa, mambo ya miundo msingi imegatuliwa, mambo ya ukulima imegatuliwa na kadhalika. Lakini pesa inabaki Nairobi. Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule, unapiga sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Wange pesa hiyo ingekuja hapa kwa mkononi ya Bwana Abdul Swamad hapa ajenge naye soko, sio? Mambo ya matibabu sasa, wagonjwa wako na shida pale. Kwa sababu gani? Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiuji hapa chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy, wabunge wanakataa nayo. Kwa sababu gani wabunge wawe na pesa ya kutengeneza barabara? Kazi ya wabunge ni kutengeneza sheria Nairobi, sio mambo ya kujenga barabara. Lakini wamekataa kupeana pesa kwa serikali ya counties. Ndipo kuna shida. Tulisema katika ile mkataba tumefanya naye na Bwana Ruto, nataka mwaka hii counties zipate zaidi ya shilingi bilioni 460,000, 62 na 50, na tunataka hiyo pesa ikuje. Nataka bunge itoe hiyo pesa ije chini mashinani, ili serikali ya counties waweze kufanya kazi sawa sawa. Pili, tumesema mambo ya ufisadi. Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Pesa mingi ambayo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tunataka mambo ya ufisadi ikomeshwe, na wale ambayo wamehusika na ufisadi washikwe na washtakiwe. Tumeongea vile vile juu ya mambo ya matibabu. Nataka wagonjwa wetu ambao wako katika hospitali waweze kutibiwa sawa sawa. Vituo vya matibabu zijengwe vizuri na dawa ziwe huku ndani yake. Kwa hivyo sisi tunasema hatujaingia kwa harusi hii na serikali ili kusaliti wa Kenya. Sisi tumefanya Kenya ni muhimu zaidi kushinda watu binafsi. Wakenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja, sio ODM itakuwa kwa kiwanja. Sasa mkifanya uchaguzi wa chama, nataka iwe urafiki, friendly match. Hapana pigana sana, hapana sukumana, hapana sukumana. Huyu ni ndugu yako, akichaguliwa sawa, kama wewe umechaguliwa ni sawa, manake chama ni yenu, ama sivyo? Ama sivyo? ODM, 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 ODM. Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.